Kuzungumza na mashabiki ambao wamechangamka, ambao wanaweza wakatupa vibe ya ukweli kuhusiana na mechi hii ya Yanga. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh.
Ni shabiki wa timu gani?
Eh?
Shabiki wa timu gani?
Ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Eh.
Kilichotokea kipindi cha kwanza unaweza ukakizungumziaje?
Mpira upo vizuri. Mpira upo vizuri. Ila tuseme tu kwamba plani za walimu ndio tunazoziona hapo.
Ubora wa kikosi cha Youngafrican kwenye kipindi cha kwanza unaweza ukakizungumzia vipi?
Ubora kipindi cha kwanza Yanga spidi tu ndio alichokifanya. Wameongeza spidi na kuangalia pesi zile kuzinyima basi.
Huyu ndo CEO mwenyewe kwenye eneo husika ambalo leo tupo, tumeweka kambi kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo matokeo yatatoka kwa dakika 90. Mambo vipi bro?
Fresh, shwari.
Habari za kazi?
Safi.
Ni Yanga ni Simba?
Zote zangu. Huyu Yanga. Zote zangu.
Bro, unanidanganya sasa.
Usiniongelee bana, naongea kwenye.
Una hofu gani labda, una hofu gani?
Sina hofu.
Unazungumziaje dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Dakika 45 Yanga wameprocess zaidi kuliko Simba.
Na kipindi cha pili wanarejea sasa wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0. Pengine unaweza ukanipa kidogo kwamba kipindi cha pili kinaweza kikawaje?
Kipindi cha pili kama Simba atabadilika mpira utakuwa mzuri zaidi. Lakini kama ni hivyo hivyo bado wana hali ngumu.
Wanao nafasi ya kushinda?
Ni nafasi ya asilimia chache sana.
Ilisemekana kwamba Yanga hawataki kutoa ubingwa au kutangazwa, Simba watangazwe mabingwa kwenye mechi hii, labda wakatangazwa kwenye mechi nyingine. Pengine hili linaweza likatokea kweli kama mashabiki walivyokuwa wanasema,
Nafasi ya kutokea kwa asilimia kubwa ipo, uwezekano upo kwa Simba kutokutangaza ubingwa leo.
au wanabebwa na historia, wakicheza mbele ya Mheshimiwa Rais huwa hawatoki.
History pia ipo, wakicheza mbele ya rais matokeo yanakuwa tofauti.
Sawa, mimi naingia kidogo ukumbini ili niweze kuangalia pia wawili watatu ambao wanaweza wakanipa mawili matatu. Bro, naona uko busy sana, lakini tuweze tukazungumza hata dakika moja. Mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umevaa jezi ya Simba na kuona. Na sasa hivi dakika 45 zimekwisha na dakika 45 za pili zinaanza, lakini Yanga wanawatangulia kwa goli moja. Unazungumziaje kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza naweza kusema game ilikuwa iko 50-50. Wao wamepata goli lakini na sisi tulipata penati pale imekataliwa. Penati ya wazi iko wazi kabisa ile pale. Ina maana ingelikuwa moja moja. Haya wamepata penati hiyo. Sasa hizi tumeshafanya sabu hapa, kaitoka Nyoni kaingia nani Bwalia. Muda wote tunaweza tukapata goli. Timu yangu naamini bado iko vizuri, tunashambulia. Lolote linaweza likatokea. Kwa sababu ndio wapinzani wetu, watani wetu wa jadi lazima wakomae. Yaani hao wanakomaa tu. Lakini kipigo kiko pale pale. Yaani wamekaza sana. Yaani tunachomoa hapa moja moja, ngoma inaisha.
Sawa. Mimi niko hapa, ngoja tuangalie kipindi cha pili ili tuone dakika 45 zinakwenda vipi. Niko kwa Madega, ni maarufu sana kwa kuonyesha mpira. Lakini mnakutana na Simba tena kwenye fainali ya kombe la TFF kule Kigoma. Mnawapa salamu gani?
Datu Kigoma hiyo. Kigoma nakufa tena.
Niko na mashabiki wa Simba ambao ukiangalia hata nyuso zao zinaonyesha kabisa kwamba kweli Yanga amewafanya jambo baya. Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini tuseme kikosi cha Yanga dakika kipindi cha kwanza kocha alijitahidi kuseti kikosi chake na kiliwini kuipiku Simba.
Pengine sasa mnakwenda kukutana nao kwenye kombe la TFF. Pengine unahisi kikosi hiki kikienda kukutana na Yanga tena, kuna ushindi pale?
Kwa kombe hilo la FA naamini kwamba Simba hawezi kumruhusu Yanga achukue na hawezi kumruhusu afumfunge mara mbili. Ni lazima atamkwamisha tu asichukue hilo huo ubingwa.
Umeutazama mchezo, pengine mmekosea wapi?
Upande wa kiungo Yanga alituzidi.
Mimi naitwa Pone Netwa na hii ni Mwanza Digital. Nyuma ya kamera yupo Alfred. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mji kama unavyotazama umepoa sana kiukweli. Inawezekana mashabiki wa Simba ndio huwa wana kelele sana pale ambapo wanapata ushindi wakikutana kwenye hizi mechi za watani wa jadi. Sasa leo Yanga wameshinda, mji umepoa, uko vizuri Na hatusikii kelele zozote, kama unavyosikia magari yanapita kwa usalama kabisa. Lakini before tulizungumza na mashabiki pia na wakatoa utabiri wao. Sasa mimi niondoke, lakini nikuache utazame na usikilize kile ambacho mashabiki walikitabiri kwenye gemu hii. Asante. Chao.
Sisi hata tuwe wabovu kiasi gani, tunapokutana na Simba sisi tunakuwa imara zaidi ya Simba.
Game ya leo kwa upande wangu mimi naona ni nyepesi sana kwa sababu jinsi nikiangalia jinsi kikosi changu kilivyo na kikosi ninachokutana nacho cha Yanga, nadhani leo nitapata matokeo mapema sana. Ni goli 3-0 na kuendelea.
Lakini Yanga wao wanasema itakuwa ni dharau kubwa sana kama mtatangazia ubingwa kwenye game yao. Na ni game moja tu ambayo nyinyi mkishinda mnatangazwa rasmi kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania. Sasa Yanga wanasema ni bora mkachukua ubingwa kwenye timu nyingine, lakini sio kwa Yanga. Unaona game itakuwa ngumu sana leo, mnapenyea wapi?
Hayo nadhani ni maneno tu, lakini upande wangu mimi naona game ni nyepesi sana. Pia nachukua point na natangaza ubingwa kwake yeye mwenyewe nikiwa naye Yanga mwenyewe.
Anakula ngapi?
Atakula 3 na kuendelea.
Simba anakwenda kutangazwa kama atachukua pointi 3. Mnamwambia nini?
Hakiwezekani, kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini?
Ukiangalia performance kwanza iliyopita, Yanga tulikuwa na asilimia kubwa za ushindi. Ukitaka kuangalia 2020-21 tulishakutana na Simba mara 5. Tulishatoa draw nao mara 1, tulishashinda mara 2. Kwa hiyo tuna asilimia kubwa ya kushinda tena mechi ya leo.
Lakini ni bingwa mtetezi wa ligi kuu, amechukua kikombe mara 3 mfululizo.
Haijalishi akiwepo pale Yakuba Song, hakuna shida inasumbua pale.
Lakini tumeona kikosi cha mwalimu pia kuna watu ambao amewafukuza kikosini kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa kuchelewa kwenye mazoezi. Hii si inawapunguzia kidogo kuwa na nguvu kwenye mechi ya leo?
TK Master ni zaidi ya wachezaji 5 wa Simba. Kwa anaweza.
Kwenye macho yangu niko na shabiki mmoja wa Simba ambaye una vuvuzela ndugu yangu, unaikataa timu yako? Unaikataa timu yako?
Mimi nikatae kwa lipi?
Hem, puliza kidogo kwanza hiyo timu.
Haya. Yaani sisi tunajiamini kwa vyovyote. Mnyama kama lote. Kwanza unasikia huko?
Lakini wao wanasema Yanga wanasema kwamba hamwezi kutangaza ubingwa kwenye game ya kwao.
Itatokea sasa, atatangaziwa hapo hapo.
Anakula ngapi?
Anakula tatu. Kama Jumanecha wanaume halisi.
Hao ni mashabiki wa vikosi viwili, ni mahasimu. Dada, wewe unashabikia timu gani? Anikimbia. Endelea. Bro, mambo vipi?
Poa nyaje?
Shwari kabisa, naona umependeza. Uzi mkubwa kabisa wa Simba na uona hapa. Unaizungumziaje game ya leo?
Game ya leo naitakia Simba ushindi mkubwa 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 mno.
Mtaweza?
Lazima tuweze, kwani tusiweze brother? Uhakika.
Dangu, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Joali Maige,
Unaishi wapi?
natokea Igogo.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya vilabu viwili Simba na Yanga?
Ni mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga. Yanga wana Jangwani. Mnawaambia nini mashabiki wa Simba leo?
Leo watakubali mziki.
Lakini leo akishinda Simba anatangazwa kwa bingwa, mtakubali?
Ah, wapi, haiwezekani.
Mnampiga ngapi?
Tunampiga 2-0.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae.
Yaani wajiandae kilio.
Unauangalizia wapi mpira leo?
Naongezea nyumbani.
Mambo vipi?
Ah, shwari kwema.
Huyu brother yani ana jezi ya Simba kwanza, alafu ukitazama kitu alichonacho pia ni tomato ambao ni nyekundu, maana yake ni Simba pia. Wewe ni shabiki wa Simba au umevaa tu
Ya, mimi shabiki wa Simba.
kabisa?
Ya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Daudi.
Mnawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Ya, kwa mashabiki wa Yanga naomba leo watusamee kwa kuwa watakachokutana nacho leo make ni ajabu sana.
Mnawapiga kama mangapi?
Ah, tatu zinawahusu.
3-0.
Ya.
Niko na mwandishi wa habari pia ambaye yeye mwanzoni nilimfahamu kwa uandishi wa habari za michezo, anaitwa Frederick Chibuga, naye anaweza akatupa tathmini kidogo ya mchezo wa leo.
Kiuhalisia niseme tu kwamba po ukiangalia mechi ya leo ni mechi ambayo kila timu inaingia ikiwa na tension. Angalia Simba wanaingia kwenye mechi wakihitaji pointi 3 ili waweze kuwa mabingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Lakini ukija kuangalia wao Yanga hawana cha kupoteza, kwa maana wanasaka nafasi ya pili ili wawe kwenye nafasi ya pili wakiwa wanakinzana na Azam ambaye na yeye ukija kuangalia na pointi ambazo zinaendana na Simba kama zinaendana na Yanga. Kama Yanga anapoteza means kwamba Azam anakuja kuchukua nafasi ya pili. Lakini Yanga watahitaji kupata matokeo, na wanapopata matokeo maana yake wanamfukuza mwizi kimya kimya, wanambana Simba kutangazwa kuwa bingwa. Kwa maana kama Simba anapata matokeo leo anatangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu, lakini kama Yanga anambana,
Lakini yako maneno ambayo yanasema Yanga hawatokubali Kumuona Simba anachukua ubingwa kwenye game ya kwao. Wanasema ni bora atangazwe bingwa kwenye game inayokuja, lakini sio game ya leo. Hii inaweza ikaleta ugumu gani kwenye mechi ya leo?
Ya, kwa upande wangu ninachoona huenda leo tukaona mchezo wa tofauti. Yanga na Simba ni timu kongwe hapa nchini, lakini pia ni timu pinzani. Kwa hiyo ni ngumu sana, hata ukirejea rekodi za huko nyuma, ni ngumu sana Simba kuchukua ubingwa kwa Yanga. Na ukija kuangalia mara nyingi tumekuwa tukiona baadhi ya michezo kama viongozi wanaleta kitu ambacho hakieleweki, timu hizi zimekuwa zikisusiana. Na kumbukumbu 2005 Simba na Yanga kwenye fainali ya kombe la Tusker, Yanga aliweka mpira kwa pani kwa sababu tu aliona kwamba marefali kwenye mchezo wa nusu fainali waliofanyia ndivyo sivyo. Lakini mechi hii kwanza inakuwa na kumbukumbu nyingi. Kama utakuwa nakumbuka mwandishi kwamba mechi hii ilitakiwa ichezwe hapo nyuma, lakini Simba wakashindwa kufika kutokana na maelekezo na Yanga wakashindwa kufika kutokana na kanuni. Kwa hiyo leo hii wanaenda kukutana kwenye mechi hii ambayo hadi serikali iliingilia kati, waziri mkuu akitamka mechi ipangwe na imepangwa kweli na bodi ya ligi. Kwa hiyo leo tutashuhudia mechi ambayo itakuwa kwanza ni mechi ya hesabu ili timu ipate matokeo na mwisho wa siku iweze kufikia pale inapopataka.
Unatazama Mwanza Digital.